Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwata al-afadil, wa hakika kabisa nina furaha ya kushiriki juu ya hafla ya ufunguzi wa masjidi hii, Masjidi Salafia, ambayo inapatikana hapa Mbande Tambani. Kwa kweli hutuba ya Sheikh wetu Sheikh Maulid hafidhahullah ta'ala Abu Zubaida ilikuwa ni hutuba qayima ambayo ilikuwa na mwongozo mzuri kabisa, kuhusiana na masala ya namna ya kutaamali na msikiti, likiwa lengo kubwa kabisa la msikiti ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, na kwamba misikiti yote ni kwa ajili ya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haifai kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, haifai kuabudu chochote katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa maana kila aina ya ibada sawa sawa, tujalie kwamba yani hiyo neno masajid ni hasa kwa neno kwa msikiti, kwa maana ya ismul makan, kwamba jengo ambalo ni msikiti haifai kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, yani haifai kuabudu asiyekuwa Allah katika msikiti, au iwe ni maana nyingine ambazo zimetajwa miongoni mwa maana za msikiti, yani za masjid, kwamba haitofaa mtu kuelekeza maana hiyo au kitu hicho kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa tukawa tumepata faida kwamba Allah subhanahu wa ta'ala adafa almasjida au kalimati almasajid ila nafsihi tashrifan wa ta'dhiman, kwamba hili neno almasajidu lillah akaliegemeza yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi yake kwa lengo la kuitukuza misikiti, kubainisha kwamba misikiti ni sehemu takatifu, ni sehemu ambazo zinafanyiwa ta'dhim na takdir. Sasa mimi nasaha zangu kutokana na yani hii khutba namna alivyopita Sheikh wetu Sheikh Maulid hafidhahullah ta'ala, lakini pia kutokana na wadhu wa namna tunavyotaamal na misikiti. Ayuha alahibba, ningependa sana sana, yani nasaha zangu niwahusie wale ambao yani ni wasimamizi wa msikiti, kuanzia imam na ile shura yake, wale wasimamizi atakaokuwa nao, lakini pia na wale waumini ambao wako karibu na msikiti ambao watakuwa wanaswali katika msikiti huu. Kitu kikubwa ambacho na nasaha zangu kubwa ni katika masala mazima ya ashura na atashawur, kuliko shauriana. Shura kwa wale watu ambao wanakuwa na mansib au manasib, wanakuwa na jadhifa mbalimbali, huwa inatatikana mara kwa mara mtu kuomba ushauri, ambao ushauri ndo maana ya ashura, yani akhadhu ara'i al-akharina fi amri ma, Au talabu al-ara'i min al-ghairi fi qadiyati min al-qadaya, kuomba ushauri katika jambo fulani. Kuna jambo nataka ulifanye msikitini au jambo lako binafsi, ukaomba ushauri kwa watu wengine. Lakini pia atashawur, kwa sababu jambo la msikiti sio jambo la mtu mmoja, ni jambo ambalo linakuwa linawakusanya watu wengi, tukianzia ile kamati, kwa maana wale wasimamizi wa msikiti ambao wanakuwa pamoja na imamu, lakini pia tukija kwa waumini kwa ujumla, hapo ndipo ambapo inatakiwa ipatikane atashawur, ambao maana yake tabadul alqaum al-a'ra min ajli al-ittifaq ila ra'yin wahid. Ni watu yani kuanzia wawili kwenda juu, wakashauriana kuhusiana na jambo fulani ambalo wanataka walifanye kwa lengo la kufikia makubaliano ili wote wawe na rai moja. Kwa maana kila jambo ambalo linawakusanya watu ambalo jambo lake halijadhihirika rai yake ambayo ina nguvu kwamba tutafanyia kazi jambo gani, basi watu inatakiwa washauriane, wakae washauriane ili waweze kupata rai moja. Huko kuomba ushauri na kule kushauriana ni manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni manhaji ya masahaba zake, na ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa yale aliyomwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ayafanye, alimwambia alayhi salatu wasalam, akamwambia washawiruhum fil amr. Allah akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombe ushauri masahaba, awaombe ushauri masahaba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyia kazi hii aya, alikuwa akiwataka ushauri masahaba. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja miongoni mwa sifa za almu'minin kwamba wao walikuwa wanashauriana, aliposema Allah tabarak wa ta'ala, wa amruhum shura bainahum, na majambo yao huwa wanashauriana wao. Wa amruhum ay umuru dini wa dunya, kwamba mambo yao ya kidini na mambo yao ya kidunia wao waumini huwa wanashauriana. Anasema al-Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala, anasema la yastabiddu ahadun bira'yihi, hajipendelei mmoja wao kwa rai yake, yani akaona kwamba mambo yake ayafanye kivyake vyake, yani sawasawa ni mambo ambayo yanamhusu yeye mwenyewe, na mimbabi au la mambo ambayo yanakuwa yanawahusu Waislamu, kwamba mtu anakuwa hafanyi kivyake vyake, bali anawataka ushauri wenzake, wanashauriana fi amrin min al-umuri al-mushtarakati bainahum, katika mambo miongoni mwa mambo ambayo watu wanashirikiana. Kwa hiyo ikiwa unafanya jambo ambalo unashirikiana na wenzako, ni bora zaidi na zaidi kwamba mshauriane kabla ya kusonga mbele kulifanya jambo hilo. Shauriana na wenzako, mkae mshauriane, na vile mlivyopata mwafaka mtakaokuwa mmeupata, isitokee vikao vingine pembeni. Tumekubaliana kwenye kikao, tukiamua kufanya jingine, basi tutarudi tena kwenye kikao, tutakubaliana. Tukisema kwamba jamani, tunataka tujenge nyumba ya mwalimu, ikawa mmoja wetu baadaye ikamjia rai kwamba tusijenge, bali twende tukanunue nyumba fulani, itatakiwa pia hiyo rai yake asianze kuweka vikao huko mtaani, la, kikao kitarudi hapo hapo msikitini. Kwa hiyo tutashauriana kama tulivyoshauriana mwanzo, Ndio tutashauriana pia mara ya pili. Kwa hiyo mambo ambayo ni mushtaraka, watu wanashirikiana, lazima tukae vikao kwa ajili ya makubaliano ya kufanya kitu fulani, na tutakaa vikao kwa lengo la kuvunja yale makubaliano. Kila kitu tutafanya vikao na tutashauriana. Anasema al-Imamu Sa'di rahimahullah, anasema wa hadha la yakunu illa far'an an ijtima'ihim au an ijtima'ihim, na huku kushauriana hakui isipokuwa inakuwa ni sehemu kwa sababu wao wanakutana, mambo yao ni kitu kimoja. Watawalufihim, na kwamba mioyo yao imeungana, iko kitu kimoja, mioyo yao imezoeana kuwa kitu kimoja. Watawadudihim watahabubihim, na kwamba mioyo yao wao wenyewe wanapendana, ndio maana wanafanya hivyo, kwamba wanakuwa wanapendana. Wa qabuli uqulihim au wa kamali uqulihim, na kwa sababu ya ukamilifu wa akili yao. Watu ambao akili yao imekamilika, haiwezekani akatokea mmoja wao akafanya jambo ambalo linawahusu wote akalifanya peke yake, hata kama yuko vipi, hata kama ana cheo cha hali ya juu. Msikiti ni jambo ambalo ni shakhsia mu'tabara katika sheria. Msikiti unaitwa shakhsia mu'tabara, ni kitu ambacho kinazingatiwa, ni shakhsia, ni kama mtu mmoja. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawahusu watu wote. Kwa hiyo hilo jambo ambalo linawahusu watu wote, lazima watu, yani mtu mmoja asitokee akalifanya jambo hilo au akafanya sehemu katika jambo hilo peke yake. Lazima ashauriane na wale ambao yuko nao katika kuendesha msikiti au katika kuendesha hilo jambo ambalo watu wote wanashirikiana. Anaendelea al-Imam Sa'di rahimahullah, annahum idha aradu amran min al-umuri allati tahtaju ila i'mali al-fikri war-ra'yi, kwamba wao wanapotaka kufanya jambo ambalo linahitaji kuzitumia fikra zao na kuitumia rai zao, imma watumie fikra wafikirie kwa lengo la kusonga mbele katika jambo, au kuzitumia rai zao katika jambo hilo, ijtama'u laha, wao wanakusanyika kwa ajili ya jambo hilo, watashawaru wabahathu fiha, watashauriana na wataanza kutafuta ufumbuzi kuhusiana na jambo hilo, hatta idha tabayyanat lahum almaslaha, mpaka yatakapokuwa imeandika maslaha katika jambo hilo, intahazuha wabadaruha, watakimbilia jambo hilo na kuyafanya hayo maslahi ambayo wamegundua kwamba yanapatikana katika jambo hilo. Kwa hiyo ayuha alahibba, ashura watashawur, kule kutaka ushauri na vile vile kushauriana katika jambo ambalo watu mnashirikiana zaidi ya mmoja, ni jambo ambalo ni muhimu mno, bali ni manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni manhaji ya masahaba zake, na ndani yake kuna maslaha makubwa mno na kuna faida nyingi. Miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika kushauriana na kutaka ushauri ni imtithalan li amri llahi azza wa jalla wa manhaji nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwenda sawa na manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo Allah alipomwambia Mtume akasema washawiruhum fil amr, kwamba watake ushauri masahaba zako katika jambo. Na Mtume alikuwa anawashauri katika majambo mbalimbali. Aliwashauri wakati anaenda Uhud, aliwashauri katika vita ya Badri, aliwashauri katika maeneo mbalimbali. Kana nabii sallallahu alaihi wasallam yastashiru ashaba, Mtume alikuwa akiwataka ushauri masahaba zake, wanakaa kikao na wanashauriana na wanapata jambo, kisha baadaye wanasonga mbele kama vile ambavyo ilivyokuwa inatakiwa. Amepokea alimamu Shafi rahimahullahu ta'ala na alimamu al-Baihaqi hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anasema ma raaitu ahadan akthara mashuratan li ashabihi min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sijawahi kumuona mtu yoyote ambaye anataka ushauri kwa masahaba zake kama ambavyo nimemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwataka ushauri masahaba zake. Sijawahi kuona mtu anayetaka ushauri kwa masahaba zake, kwa watu wake waliokuwa chini yake kama Mtume alayhi salatu wasalam, pamoja na kwamba ni Rasulullah, pamoja na kwamba ni Khalilullah, kipenzi cha Allah, pamoja na kwamba ni mbora kuliko viumbe wote, alikuwa na uwezo wa kusubiri wahi, alikuwa na uwezo wa kuitumia akili yake mwenyewe akasema tufanye hivi, lakini la abadan, alikuwa akiwataka ushauri masahaba zake alayhi salatu wasalam. Fakana sallallahu alayhi wasallam yastashiruhum fi kathiri min alqadaya, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaka ushauri kwa masahaba zake katika mambo mengi mno. Kwa nini? Liajli taalifi kulubihim fi dhalik, ili apate kuzizoesha nyoyo zao katika hilo, kwamba hata wao iwe manhaji yao ni kushauriana. Kwa hiyo Mtume alikuwa akiwataka ushauri masahaba ili akishaondoka baadaye na wao pia wawe wanashauriana. Na vile vile waliyaktadi al-umara min ba'dihi sallallahu alaihi wasallam, ili wapate kumfata wale viongozi baada yake, kwamba mtu akiwa kiongozi awe ni imam masjid, awe ni kiongozi wa mtaa, awe ni mwenyekiti wa kijiji, awe ni mkuu wa wilaya, awe ni mkuu wa mkoa, awe ni raisi, waziri, wama ila dhalik. Mtume akawa anawataka ushauri ili na wao pia wawe wanataka ushauri kwa wale waliokuwa chini yao ambao wanakuwa wanawazunguka katika raia na katika watu ambao wanawaongoza. Kwa hiyo kutaka ushauri ni jambo ambalo ni muhimu mno, ni jambo ambalo ni muhimu mno, amelifanya Mtume na akawa wamelifanya hilo masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Jambo la pili miongoni mwa faida za kutaka ushauri, ayuha alahibba, kwamba alladhi yastashiru la yandam, mtu ambaye anaomba ushauri huwa hajuti. Hajuti mtu ambaye anataka ushauri. La yandam man yastashiru abada, hajuti yule ambaye anataka ushauri milele. Kwa nini? Lianna Allah azza wa jalla yahdihi ila alkhair, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza katika khair. Amepokea hadithi al-Imam Al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala katika Shu'ab al-Iman na At-Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Awsat, naam, Al-Mu'jam Al-Awsat, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man arada amran fashawara fihi, mwenye kutaka jambo lolote akaomba ushauri katika jambo lake. Ukukawa kuna jambo ukataka ushauri, wafaqahu Allah, Allah atampa tawfiki katika jambo hilo. Hudia li arshadil umur, ataongozwa katika jambo ambalo ni jema. Allah atamuongoza katika jambo ambalo ni zuri. Kwa hiyo hizi ni nasaha ambazo nilipenda nizitoe kutokana na wadhu na mwenendo na mwelekeo wa sehemu nyingi katika misikiti na marakiz na vituo mbalimbali. Hapa Sheikh na Sheikh Maulid aliashiria katika hutuba kuhusiana na masala ya magomvi mengi ambayo huwa yanatokea katika vituo mbalimbali vya kidini na asasi mbalimbali za kijamii, kwamba utakuta sana katika misikiti huwa yanatokea magomvi, ima kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya vitu vinginevyo mbalimbali ambavyo huwa vinatokea. Sasa nasaha zangu ambazo nazitoa kwenu ayuha alahibba, kwamba katika mambo ambayo hakuna kitabu na sunna na mafundisho na maelekezo ya wema waliotangulia, shaurianeni na takeni ushauri kwa wengine. Shura inakuwa katika mambo ambayo hakuna Qur'an na wala hakuna sunna na wala hakuna mafundisho na maelekezo ya wema waliotangulia. Kwa hiyo kuna jambo ambalo mnataka mlifanye katika msikiti miongoni mwa maendeleo. Jambo hilo ni jambo ambalo linahitaji kushauriana. Shaurianeni.
Na hapo nikianza kuwahusia alqaimina ala hadha almasjid, wale alqaimuna ala hadha almasjid, wasimamizi wa msikiti huu, sawa sawa huu msikiti iwe ni taasisi, yani kwa maana wenyewe ndio markazi kubwa, kwa maana wenyewe ndio unaendesha mambo yake wenyewe, kwa maana huu msikiti ni taasisi, au huo msikiti huu uko chini ya taasisi. Na kuhusieni sana kukimbia sababu za migogoro. Kimbieni sana sababu za migogoro, sababu za magomvi. Jambo la kwanza, yani kila mmoja ambaye atakuwa na uongozi katika huu msikiti, basi ainisheni kazi yake, anafanya kazi gani. Yani kwa maana kila mmoja ajue kazi yake, ili majukumu yasije kuingiliana. Isije ukajikuta wewe umefanya kazi ya mwenzako au mwenzako amefanya kazi yako, au ikawa kila mmoja hajui kazi yake. Yani huyu hajui kazi yake na huyu mwingine hajui kazi yake. Hii ndio huwa ni sababu miongoni mwa sababu za magomvi. Utakuta yani mimbabi almithal, yani katika mifano miongoni mwa amthila, ikishatokea gogoro katika msikiti, utakuta mathalan anaitwa khatibu katika msikiti, kwamba bwana njoo usome hutuba katika msikiti wetu. Katibu wa msikiti ameita khatibu, mwenyekiti wa msikiti kaita khatibu, imamu anasimamia dawa msikitini naye pia kaita nini, na imamu pia kaita khatibu. Unakuta makhatibu wanakuja kugongana katika mimbari pale. Huyu anakuja kashaandaa hutuba na huyu anakuja kashaandaa hutuba, anasimama nakuta mwenzake kashafanyaje, kashasimama. Mara nyingi makhatibu wanachukia jambo kama hilo. Yani mtu kashapoteza murajaa wake ambaye angetoa hutuba msikitini kwake au angebaki msikitini kwake, angejisomea au angelala au angecheza na watoto wake au angefanya mambo mengine ya kimaendeleo. Amepiga safari, anafika pale anakuta tayari khatibu mwenzake tayari ashasimama. Mashekhe si kwamba wanagombania mimbari, abadan, hawagombanii mimbari, bali wao wanagombania zile kheri, kwamba kaacha kheri amekuja katika kheri, lakini amekuta ile kheri ambayo angeifanya ishafanyaje, ishaondoka, akapoteza muda, ameshapoteza muda.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.